Mkurugenzi mtendaji wa Manala Foundation Mhandisi Manala Tabu Mbumba amewataka wananchi wa Manispa ya Kahama na wilaya kwa ujumla kutumia taasisi yake kwa ajili ya kujipatia maendeleo mbalimbali. Manala ambaye pia ni mhandisi wa nishati safi na miradi amekiambia kituo cha Kahama TV kuwa taasisi hiyo imeanzishwa kwa lengo la kuleta mabadiliko chanya katika jamii kupitia miradi ya kijamii, kiuchumi na kielimu, na kwamba imejikita zaidi katika kusaidia jamii hususan vijana, wanawake na makundi maalum ili kuwawezesha kupata maarifa na fursa za maendeleo endelevu.
Kitaaluma ni mhandisi wa nishati safi na magari, lakini pia ni mdau wa maendeleo ambaye kwa kweli tumekuwa tukishirikiana kwa karibu sana na mamlaka mbalimbali ama na serikali pamoja na mashirika mengine ya kijamii kuhakikisha kwamba tunaweza kusukuma gurudumu la maendeleo kwa Watanzania. Walivyosema, mimi ni mwenyekiti wa Manala Foundation, lakini pia ni mwanzilishi. Kwa hiyo ni mwenyekiti lakini mwanzilishi wa Manala Foundation, taasisi ambayo imesajiliwa mahususi kushughulika na shughuli mbalimbali za kijamii kwa ushirikiano wa karibu sana na serikali yetu, lakini mashirika mengine ya kijamii, asasi za kiraia pamoja na watu binafsi kwa maana ya wadau wa maendeleo na wote wenye nia njema na mapenzi mema kwa taifa hili kuhakikisha kwamba dhamira ya serikali inaweza kufikiwa na basi maendeleo yanaweza kuonekana katika jamii zetu. Na tukizungumzia Manala Foundation, ni asasi ambayo usajili wake uko ngazi ya taifa, kwa maana kwamba tunalimulika kwa ukaribu sana swala zima la maendeleo ndani ya nchi yetu, na kwa kweli kama ambavyo nimesema hapo kwamba Manala Foundation ni taasisi ambayo makao makuu yake yako Dar es Salaam, lakini tumekuwa na matawi ndani ya nchi hii katika mikoa tofauti tofauti. Moja ya tawi muhimu sana ambayo kwa sasa tumelianzisha ni ndani ya mkoa wa Shinyanga ambapo tumefungua ofisi ndogo katika manispaa ya Kahama kuhakikisha kwamba basi huduma hizi au malengo mahususi yaliyotarajiwa kufanywa na hii taasisi basi yanaweza kufanyika pia kwenye manispaa yetu, lakini ndani ya wilaya yote ya Kahama.
Manala ambaye pia ni mhandisi wa nishati safi na miradi amekiambia kituo cha Kahama TV kuwa taasisi hiyo imeanzishwa kwa lengo la kuleta mabadiliko chanya katika jamii kupitia miradi ya kijamii, kiuchumi na kielimu, na kwamba imejikita zaidi katika kusaidia jamii hususan vijana, wanawake na makundi maalum ili kuwawezesha kupata maarifa na fursa za maendeleo endelevu.
Kama unavyofahamu, mimi ni mtu ambaye ninatamani kuona taifa hili linapiga hatua katika nyanja zote za maendeleo, kielimu na mambo mengine mengi. Kwa hiyo nilidhani kwamba ndoto hii ambayo nimekuwa nayo muda mrefu sana, sikutamani kuifanya kama Manala. Nitamani kwamba kwa kuanzisha taasisi basi tunaweza tukaongeza nguvu ya wengi na mawazo ya watu wengi, wadau, serikali na mashirika mengine, kwa kushirikiana kwa namna moja ama nyingine, na pengine gurudumu la kile ambacho nimekuwa nacho kwa muda mrefu ndani ya ndoto, basi naona zinafanikiwa kwa wakati na kwa kasi kubwa. Kwa hiyo tulianzisha hii tukimulika mambo kadha wa kadha. Moja ya jambo muhimu sana ambalo tunalimulika ni swala la elimu. Kwa hiyo tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunafikisha ndoto za vijana, ndoto za makundi ambayo yana uhitaji wa elimu wa jambo fulani ama wa eneo fulani, kuhakikisha kwamba mambo yao yanafanikiwa. Lakini tunamulika eneo la afya. Tunafahamu afya ni muhimu. Tukizungumzia maendeleo hatuwezi kuitenganisha na afya. Kwa hiyo sisi tumeona kwa umuhimu ule kwamba tuweke nguvu kwenye eneo hili la afya, na yako mambo ambayo tumeanza kufanya. Kwa mfano ndani ya manispaa yetu ya Kahama tumeshachukua hatua Ya kuhamasisha kwenye eneo la uchangiaji damu kwa watu wetu, na tulifanya kwa mara ya kwanza kabisa siku ya tarehe 15 ya mwezi wa 8, siku ambapo mwenge ulikuwa unazunguka. Na kwa kweli jambo lile liliungwa mkono na watu wengi, na tunaishukuru ofisi ya mkurugenzi pamoja na DMO wa manispaa yetu ya Kahama kwa ushirikiano mkubwa waliofanya, kwa sababu katika uhamasishaji ule walitushika mkono kwa maana ya mambo mengine kutendea kazi pamoja na wataalamu. Na kwa kweli tuliweza kupata angalau unit 51 ndani ya siku moja. Kuna hatua ambayo ni kubwa na ni ya kupongeza kwa kiwango kile kwa kata moja ya Kagongwa. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba tumeshaanza kuchukua hatua ili kuhakikisha kwamba watu wetu wanakuwa salama na afya zao zinakuwa zimeimarika wakati wote. Lakini jambo lingine ambalo tunaliangalia kwa karibu ni swala la kuinua uchumi wa jamii zetu. Nafahamu yako makundi, tunao watu binafsi wenye mahitaji maalum. Kwa sisi kama foundation tuna jukumu la kuhakikisha kwamba tunayafikia haya makundi kwenye jamii zetu, tunayawezesha kwa kuanzisha miradi mbalimbali kutokana na mazingira na hali halisi ya wakati huo, na kwamba miradi hii inakwenda kuongeza chachu ama ari ya hawa watu basi kuweza kufikia malengo yao angalau kwa kujipatia kitu ambacho kinaweza kuwafanya wakaweza kukidhi mahitaji yao ya kila siku. Lakini mambo mengine pia tunamulika swala la mazingira, uhifadhi wa mazingira. Tunafahamu mazingira ni jambo la si tu la kitaifa, nadhani la kidunia. Kwa hiyo kwa umuhimu ule ule na sisi tumeona iko haja ya kufanya hivyo. Ukiangalia mimi ni mdau wa nishati safi, kwa hiyo ninaamini sana katika ustawi wa mazingira. Wanaamini kwamba tutahamasisha, tutatengeneza kampeni kabambe ili kuhakikisha kwamba tunaunga mkono sera zote za mazingira ambazo kwa kweli zimekuwa zikisimamiwa kwa uzuri sana na wizara husika, na sisi kama wadau tutaunga mkono juhudi hizo kwa kutoa elimu kwa watu wetu kuelewa umuhimu wa mazingira, umuhimu wa kutumia nishati safi kuhakikisha mazingira ni salama, lakini tuna balance ile tunasema mfumo wa ekolojia ili kuhakikisha kwamba ustawi wa jamii na madhara yanayotokana na uharibifu wa mazingira tunayaepuka kwa gharama yoyote ile. Na jambo la muhimu lingine tunalolimulika ni swala la haki za binadamu. Eneo hili nalo ukiangalia hata Mheshimiwa Rais amekuwa akipiga vita sana jambo hili kwa nguvu kubwa. Kwa hiyo na sisi kama taasisi tumeona iko haja kwamba tupaze sauti wale ambao wameonekana kunyanyasika ama kutokana na hali yao ya kiuchumi, hali yao ya kiafya, kwa namna yoyote ile wanaweza kunyanyasika, basi sisi kama taasisi tuko kwa niaba yao kwamba tutapaza sauti, tuhakikisha kila mtu anahudumiwa, kila mtu anapata haki yake kwa usawa na mambo yote yanakwenda kama ambavyo imekusudiwa. Kwa hiyo kwa ujumla hayo ndio mahususi ambayo taasisi hii inakwenda kuyafanya, na ni taasisi ambayo kwa kweli kwa usajili wake bado ni wa muda mfupi, kwa sababu imesajiliwa mwaka huu mwezi wa 7. Unaweza kuona kwamba kwa kipindi hicho yako mambo ambayo tumeshafanya. Moja ya jambo kubwa sana ambalo tumefanya ni hilo la damu kwa manispaa hii. Nitazungumza kwa muktadha wa Kahama kwa wakati huu, lakini tumeshayafikia makundi mbalimbali. Tumeshaanza kutengeneza vikundi ambavyo tutaviwezesha kwa kutengeneza miradi na zoezi hilo linaendelea. Lakini pamoja na mambo mengine tunaendelea kushirikiana na jamii kuhakikisha kwamba tunakwenda kuangalia changamoto zilizoko kule, tunaangalia namna ya kuzitatua kwa ushirikiano wa karibu na mamlaka za maeneo husika pamoja na wadau wengine. Lengo ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na jamii yenye ustawi ambayo kwa kweli na sisi kwa sehemu yetu tutakuwa tumeisaidia sana serikali, na kwamba tuko tayari kwa ajili hiyo na tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba mambo haya yanafanyika. Lakini tunaendelea kuvutia wawekezaji ama wafadhili, kwa maana ya kwamba hizi ni asasi za kiraia ambazo utendaji wake mkubwa unategemea sana nguvu ya wafadhili na utayari wa wadau ambao wanaweza kuzishika mkono ili malengo haya tuliyoyasema yaweze kufanikiwa. Sisi kwa upande wetu tumejipanga, kwa maana mipango ipo na hatua tumeshaanza kuchukua, na ni imani yetu kwa kipindi kifupi sana tunakwenda kuyasimamia haya Na jamii inakwenda kunufaika moja kwa moja na haya yote ambayo nimetoka kuyazungumza.
Katika harakati za kulinda mazingira hasa katika maeneo ya migodini, mkurugenzi huyo amesema kuwa atahakikisha kuwa taasisi yake inashirikiana na mamlaka husika katika serikali ili kulinda uhifadhi wa mazingira pamoja na kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi.
Kama nilivyosema, jambo la mazingira ni jambo mtambuka, ni jambo ambalo ni endelevu. Kwa hivyo uchukuaji wa hatua inatokana sana na aina ya uchafuzi unaozungumzwa. Kwa mfano eneo hilo la migodi ulivyotoka kusema, na hakika miongozo na sera zipo za namna ya matumizi sahihi ya maeneo ya aina hiyo kuhakikisha kwamba mazingira ni salama. Cha kwanza tutakachofanya sisi kwa nafasi yetu, kwanza ni kuzipeleka hizi sera na miongozo ambayo inatolewa na wizara husika kwa wahusika, kwa maana ya kutoa elimu. Kwanza wazifahamu, lakini wakishazifahamu sasa tutaanza kuangalia ni nini kinaendelea, kwa sababu mimi na uhakika hawa watu hawapati elimu stahiki, hawapati elimu inayojitosheleza kwenye mazingira hayo. Kwa mtu kabla hajapewa ridhaa ya kufanya ile kazi, cha kwanza tutahakikisha elimu zinawafikia, na wakishaelewa, na watu wetu ni waelewa, ila wamepungukiwa maarifa. Kwa sisi, kwa mchango mkubwa sana tutakaofanya ni uhamasishaji, kuhakikisha elimu sahihi inawafikia hawa watu kwa wakati sahihi. Naamini kwa kufanya hivyo tutakuwa kwa hatua tumesaidia kwa kiasi kikubwa sana kwenye upande huo. Ahadi yangu ni kwamba wajipange na wakae mkao wa kupokea haya ambayo tunayasema ambayo tumekusudia kuyaleta kwenye wilaya yetu ya Kahama. Mimi ni mwana Kahama, ni zao la Kahama, kwa hivyo na pengine kuleta hii taasisi hapa, maana yake tumeona kwamba wanufaika wa kwanza basi mcheza kwao hutunzwa. Bila Kahama mimi kuweka nguvu kwangu labda nisingefika huko. Kwa hiyo nina kitu cha kuwafanyia na foundation ndio inakwenda kujibu yale ambayo nimekusudia kuyafanya ndani ya Kahama. Kwa hiyo wawe tayari kupokea na watupe ushirikiano, kwa maana kwamba tutakuwa tunawafikia kwa nyakati tofauti tofauti kutegemea na mambo mengi ambayo kadri miongozo inavyotutaka tutazingatia, lakini wajue kwamba mambo mazuri yanakuja na yameshakuja. Tuko tayari kutoa huduma kuhakikisha kwamba Kahama yetu inakwenda kwenye dira ambayo tunatamani ifike.
Nikiripoti kutoka wilayani Kahama mkoani Shinyanga, mimi Paulo Kayanda, Kahama TV.